Walikimbilia katika hizi islands. Okay, so they intermarried. Ukienda kule utaona watu wanakaa wa European. Ndio maana unasikia watoto wa Kibajuni ni wazuri. It's because they've mixed. Yani there is a very big mixture in the Bajuni lands. Okay? Iko yani the Bajun culture generally, mimi naona it's a very unique culture. It's a culture that is, I can say, as we ndawambiaje, hata Waturki wamefanya nini Manda Island? Ehe, Manda Island, Mtanga Manda, Mbwajumwali, inaanzanga Manda, Siu, Pate, Mtanga Mbwajumwali, Chundwa, Rasini, Kizingitini. Okay? All these are islands. They are small suburb areas zenye zimezungukwa na maji. Mnanielewa? So ukienda kule maisha ni tofauti, people live very differently, the kind of food we eat there is so different. For example, like sisi Chundwa, our best food, mimi kwanza kenye napenda nikiendaga Chundwa, sikuli any other type of food. I love wali wa buru, that is mchele yenye imegongwa. Ni tena chakula zao ni tiba, like natural food from nature. Hawachanganyi sijui process nini, na hawana process nyingi. Wali wa buru ni corn, ni maize inapondwa hivi, okay? Unapondwa, inapondwa, inapondwa, alafu inachujwa, alafu inapikwa. It looks more of a ugali, but it's not ugali, ni mchele ya unga ya mahindi. And then they make mchuzi wa maganda ya tamarind, ukwaju. Wanapika tu hivyo, okay? Wanapika tu mchuzi ya tamarind hivyo, ukwaju maji maji na chumvi, na inarushwa rushwa kitunguu, inaitwa mchuzi wa makamba. And then samaki, my friend, wa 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 wa. Wacha niwaambie siku moja. When I was a kid, tulikuwa tumeenda huko. Sasa mimi sijaiona samaki wakubwa kusema la ukweli. So unajua mimi ni Bontao, nimezaliwa Mombasa, naishi, tumekuja tukaishi Nairobi. So kuna vitu zingine ni kwangu ni kitu kubwa. So there was a girl kule wenyewe wazungusha huwa watoto wadogo wafundishwa kuuza nini nini. So there was a girl alikuwa amekuja kuuza samaki, amebeba tray. Unaona hii uteo iko pale juu. Are you seeing that sisal uteo? Wameweka samaki hapo, wamepanga panga samaki, kuna wa shilingi 20. Tena vitu ni cheap. Woho! I swear to one, niliona hiyo samaki kubwa nilishtuka. Samaki kubwa na 70 bob. Kubwa like this. So my mom was sleeping. Ujue tumekuja tu kutoka Nairobi. We had traveled from Nairobi, tumefika hapo, mamangu amechoka, akasema acha mimi nilale kwanza alafu nitaamka. Mimi samaki kanishtua nakwambia. Na sasa sina pesa. Nikaenda nikamwamsha mamangu, ma, ma, mamangu alikuwa mkali, wacha nisiwadanganye. Mama, kwanza mimi nimetandikwa na mamangu kama mpira wa Olympic. Nikaenda nikamwambia, ma, kuna samaki kubwa na shilingi 70 peke yake, ma, tununulie samaki. Wewe, aliamka akaniangalia na macho mengine hivi, alinipiga. Lilitandika. Nimekuambia mara ngapi nikilala sitaki kuamshwa. Nikatandikwa, nikatandikwa. Bibi yangu maskini, Allah amjaze, ampe umri mrefu, alikuwa bado hajakaa tu kwa kitanda, she still used to roam around, yani alikuwa bado yuweza kutembea. Si, mimi nikiwa mdogo. Sasa hii bibi yangu kidogo amekuwa mzito, amekuwa mzee tuseme. So bibi yangu akakuja akaona venye nimepigwa. He, akamwambia mamangu, "Ah, watoto uliwaomba Maka wewe, kisha sasa hivi umewapata, huwapiga kama mitungi ya mai. Chwenendre mwanangu, chwenendre. Watakae kama nataka samaki yule mkubwa yule kala red red hivi." Huyo samaki alikuwa mkubwa. You know, like I was surprised, I was shocked. Bibi yangu maskini akaenda kanunulia samaki, akakuja tukamkora, tukamtoa toa ile scales, tukamarinate, tukamtia limau na chumvi. And then marination yao haina mambo mingi, mimi nakwambia it's natural food. I just love it there. Hakuna vitu mawasiwasi nyingi. Tukaenda tukamtia samaki mwenyewe na chumvi na garlic, akaponda ponda garlic akaweka. Haya, tukawasha kuni kule, watotezea kuni, hakuna kuwasha gas, kuni my friend, wapuliza hivi moto kuni wake. Sahii kidogo kumechanuka, lakini hizo time. Haya, ukisha kuwasha kuni, tukaweka nani zetu ile pani yetu, tukaweka mafuta, tukaanza kumchoma samaki wetu polepole mwenyewe. Kafika saa 7 tukatia mchuzi wetu, hiyo wali wa buru na mchuzi. It was slap, it slapped. Sijawahi kula chakula tamu kama hiyo siku, siwezi sahau mpaka leo, taste iko kwa mdomo wangu mpaka leo. Nikienda kule watu wanatakanga kutu treat special treatment, sijui wageni, naambia ah ah, mimi nataka hiyo mkate wa mofa, mkate wa jura, mkate wa wali wa buru, mtuzi wa makamba, Samaki nataka hizo, sitaki sijui mahamri, sijui mwatupikia bajia. Ah ah, hizo za kitambo. Kuna mkate uitwa mkate wa jura pia, watengezwa na hizo bread na hizo mahindi, the fine seeds za mahindi wanaponda ponda, alafu wanaweka sukari, iliki, inakaa kama cake. Kuna kitu inaitwa hoho, my friend, utaramba vidole. Hmm? Si pilipili hoho wewe, wacha kuniangalia na macho yako ukinikodolea kama crocodile. Mwingine ananiambia si hoho iko kwa soko. Wewe wacha ujinga wewe, tembea hii dunia. Alafu mtu atakwambia mimi I've traveled the world. I've traveled the world. Na hata kwenda hujamaliza kutravel. Hmm? Mkate wa jura, hoho, kuna gani ile ingine? Vichakwi from the fruits. There is vichakwi, there is mabibo, there is korosho zinatengenezwa zinachomwa tu hapo chini. I swear to one God that life is so beautiful. Unalala kwako, ukimaliza unaenda shamba, unarudi, umepigwa na upepo, umekula chakula, umekunywa madafu from the tree. As in tu hey! God have mercy upon us. Mimi nilipata pesa na invest huko. Kiwanja huko kubwa sana ni 70,000, 80,000 kizidi. Na wazungu wa Chinese wamekuja kujua kuna kitu huko. In very few years that place will be very developed. Wamekuja kuna mahali wameenda wakafunga kabisa, wameilock because they've seen something there. And us as the youth who come from that place will not allow. Mi nawaambia ukweli. Mi nikijua tu kuna kitu hapo siwezi kubali. Aya, sasa niambieni. Niulizeni maswali sasa. Sasa ile mlikuwa mnaniuliza nilikuwa katikati ya story na sipendi kukatishwa. So question hata sikuwa nazisoma. Huko ni wapi? Huko ni Chundo. Hebu acha niwawashie TV. Amujui hizi vitu. Hey, hey. Angalia, it doesn't cost you much. Kutoka Nairobi mpaka Lamu ni 25 through Baska ama Tawakal. Okay? Tumbo ya CS, CS how old? What 70K? Kwani ziko na, yes, ziko na title deed. Ziko na title deed 70K. Okay? So chakula unakula kama kawaida ama diet, you can decide. Ukitaka faster results, fanya diet. Kama hautaki, you can just kula chakula yako kawaida, lakini practice portion control. Now 6 years uko sawa Ziana, you can use the package if your CS is 6 years old. From 8 months and above your CS, you can use the package. Barabara ni safe, very safe. Very, very safe. Dadangu dawa nionyeshe, sawa. Ya kupunguza tumbo ngapi? 2500 dada. Ngoja niwaonyeshe Lamu. Ah, wacha niwatafutie Lamu niwaonyeshe. Lamu, if you've not added it to your to-do list, ebu panga, enda na watoto wako and you will see another different world. Unaona venye mnaendaga Bali, sijui wapi huku mnaenda mnajiringa Bali, sijui, that place is more than Bali. Kuna mahali unaitwa before ufike Lamu, kuna mahali inaitwa nini pale? Kunaitwaje? Nisaidieni kama wewe ni wa Lamu na unaniangalia. This place kwenye ufuo wa bahari hivi kuna bembea. Inaitwaje hiyo mahali? Si Mambrui, si Mokowe. Uko kwa bahari kabla ufike Lamu kuna kwanga na masjid hapo ya pink. Kuna kwanga na masjid hapo ndani ya kala pink. Hiyo masjid ni kala pink. Wiyoni. Enda Wiyoni uone. Hmm? Wiyoni kuna bahari, kuna bembea katikati ya bahari. Go to Shela. It is more than Bali. Siwadanganyi, more than Bali. Kuna floating restaurant in Lamu. Kuna floating bar in Lamu. Kuna a lot of things you can explore. Hmm? But huko Lamu I heard hakuna security for Christians. They lied to you. If there is any place you should be not be scared about security, ni Lamu. Okay? Ukiona sijibu swali sioni. Sawa sawa. Lamu kulikuwa na time Al-Shabaab walikuwa wanavuka, wanakuja upande wa Lamu, wanakuja huku Boni Forest. Kukawa na vita vita yani, lakini vita zao wanapigana wao kwa wao. Hauwezi kupata mgeni ameingiliwa Lamu. In fact utakarimiwa, utashughulikiwa, hauwezi kukaa stranded. Wallahi, I swear to one God, you cannot stay stranded. Na wakijua kuna, yani wakijua kwako kuna mgeni, tuseme kama sisi we've gone and the neighbors around, maybe my grandmother's house, wanajua kuna wageni, utaona huyu aleta kisahani chake, yule aleta, yani the life there is so deep, it's so authentic. You know the meaning of authentic lifestyle? Hmm? Yes, Very hospital, very welcoming, very calming. Yani you feel paka unasikia umerelax. You feel so good. Let me not lie to you. Kiwanja huko Chundwa kwenye nakwambia ni 70K. Ukitaka kiwanja nitafute. Kama unataka kuinvest huko nitakupa. Alafu unaona, if you want to go for like a vacation, I will really advise you. Okay, unajua kule sasa ni tourist site. So ukienda kama Mkenya, the rates will be higher for you because they charge in dollar. So itakuwa high kwako. So tafuta mtu kienyeji mwenye anajua hizo sehemu. Okay? Kunazo hotel za 25 per night, 2000, tena big space. Utatoshea wewe na familia yako, iko na mpaka jiko. If you want to cook, you can cook for yourself. There is everything in that hotel. Kuna swimming pool, unaweza oga ukitaka. Ukitembea tu hivi kidogo umeshatoka kwa ufuo wa bahari. Yani, hey, take me home. Take me home. Nyinyi, ni ukweli leo kuna maandamano? Hmm? Ngoja niwaonyeshe kwa TV mtaona kenye nawaambia. You have a whole island in Lamu. Oh, that's beautiful. Hmm? Mwenzenu huyo ako na island, nyinyi mna nini? Huyo ako na island, wewe uko na ama uko huko tu? Hmm? Mwenzenu ako na island. Wewe uko na nini? Hiyo ndo swali nakuuliza. Let me show you Lamu, my mother home. Okay? Twashindikiza sisi. Okay, Eastleigh itakuwa wazi leo. Mi sijui wallahi. Eastleigh itakuwa wazi kweli leo? Mambo si mazuri hivyo. Okay? Leo things are not that good, so you have to be careful. Kafupi. Unaniambia mimi ni kafupi, wewe ndakucharaza, ndakupiga kibare. Ndakucharaza. Iko wapi products? Let me show you. Lakini shida sasa Lamu, sijui nani hufanyanga content za Lamu huko ndani. I wish kungekuwa na mtu mwenye anaoneshana Lamu hizo ma island huko ndani. Lamu Island. We. Mimi huko nilipelekwa nikiwa mdogo sana. I'm attached to it. Lamu. Mwanangu mmoya sikunchuma hewa, sikumpa jembe kwenda kulima hewa. Kwenda kulima hewa, mpa chuvo kwenda kusoma hewa, apate elimu na Kuruani hewa, na Kuruani, na Kuruani hewa, hewa, na Kuruani, na Kuruani hewa. Sikumpa jembe kwenda kulima. Now, you know Lamu is a UNESCO World Heritage Site. It is recognized by UNESCO. Yani, I don't even know what to tell you guys. Let me show you Lamu Cultural Festival. Ilikuwa lini? Sasa hii ni za watu wamefanya. Let me show you guys how Lamu looks like. Mbona network inasumbua? Mnaona hiyo, that pink masjid is the one I was talking about. Oh, this is a YouTube channel.
That's a cultural dance, eh? Inaitwa nini? That's a cultural dance, eh?